Wewe ndio ulikuwa unanitesa katika mwili wangu.
Mimi ndiye nilikuwa namiliki mwili wako kwa muda. Nilichokigundua, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Sasa mimi kosa langu liko wapi jamani?
Nisikilize. Mimi nampenda sana Fabi, ila yeye anakupenda wewe. Sasa fanya njia zote ili niweze kumpata Fabi.
Sasa mimi nitawezaje kumshawishi?
Naitwa Shilei, binti nyoka.
Wewe umefuata nini hapa? Mama we, umekuja na huku. We mama, unanitakia nini tena? Umefuata nini kwangu?
Sina mengi sana ya kuongea na wewe, ila ninachohitaji kutoka kwako, usije ukasubutu kufunua hilo bakuli lako na kumwelekeza Fabi sisi ni akina nani, maana kitu ambacho kitakachokuja kukutokea hautosahau katika maisha yako yote. Ni bora uendelee kupigapiga makelele mtaani na kuliko kutokuonekana mtaani.
Sasa itakuwaje sasa? Maana yake mimi nishamwambia mke wake tayari, nishamfikishia taarifa zote, anajua.
Yule sio mke wa Fabi, bali ni mdogo wangu wa Shilei. Kwa hiyo bado una nafasi kubwa sana ya kuendelea kufunga huo mdomo wako, uwe kama zipu ya suruali yako.
Nilijua tayari nishajichanganya. Yaani nilijua tayari sasa nishabananga. Kwa kuwa bado nafasi ninayo, hiyo safi, hiyo yenyewe safi.
Hapana. Vipi? Bado unanipenda mie?
Hapana. Kwa kweli swala la mapenzi sasa hivi hapana. Naomba niache kwanza niwe single. Kwanza sasa hivi mimi niko single kabisa. Sihitaji kujihusisha na mambo ya wamama, sihitaji masuala ya kupenda penda. Kwa taarifa yako mimi kwanza bado bikra. Usije ukanibemenda ule mtoto wa mama mwenzio. Labda nikwambie kitu kimoja. Hata hivyo nijichanganya tu. Sijui niligafilika, sijui nini, mambo ya ujana tu haya. Mimi nilikuwa bado sijapewa idhini na wazazi wangu kwamba kafanye sasa mwanangu. Nilikuwa nasubiria mpaka niambiwe. Lakini nilikurupuka tu, tamaa tu za kimwili. Hivyo bado saizi paka nasubiria. Kwa hiyo paka mzee au mama niambie, bwana mwanangu, anza sasa mambo yenu. Ndo taanza. Ila kwa sasa sihitaji kabisa kuhusisha hayo mambo kwenye mwili wangu. Wapende tu hawa hao wanaowapenda. Umeona? Hapana, mimi niko single. I'm single. Kwanza saizi wa mama atakuwa anaona kama si wao.
Ah, sawa, lakini mimi nakupenda na nitakuwa wa kwako.
Hapana, hiyo yenyewe haiwezekani. Yaani sawa kunipenda wewe nipende tu. Ila mimi kuwa wako haliwezekani kabisa. Hivi sijihusishi na masuala ya mama sasa hivi. Kwanza naenda kumwambia mama ya mwenyekiti wa baba wenzetu wa vikao vya wanaume. Mwambie hili swala alijue kabisa mimi niko single, sitaki masuala ya kupenda penda sasa hivi. Wewe nataka mnipige mtungo. Ushachelewa.
Nilishang'amua ujio wako.
Magumba, kama uchungu wa mtoto anaujua mzazi, basi uchungu wa mzazi anaujua mtoto pia. Kwa nini mliwaua wazazi wangu?
Kuna mengi walifanya wazazi wako kwa mama Mwamvita, ila ipo siku utayajua tu, wala usijali. Siku nyingine nitakusimulia, ila usijali.
Sasa nitarudi kwa ajili ya kusikiliza kila kilichotokea. Ikitokea wazazi wangu kuhusika na chochote, Alafu nyinyi mmeoa kwa maslahi yenu binafsi. Mtaona nitakachofanyia.
Sawa. Walishindwa wazazi wako. Sembuse wewe katoto kadogo. Kinda.
Oh, kumbe. Basi subiri tuone.
Tutaona mimi na wewe nani mkubwa. Niliwatoa uhai wazazi wako, mtoto utakuja uyaweze. Haya, jaribu kupambana na huu moto kama utaweza.
Mimi naomba ukubali ombi langu hilo.
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Yaani siku zote unaniambia mimi nina mahusiano na mwanamke mwingine nje. Unamzungumzia binti nyoka? Yaani niache kabisa kazi zangu, niache wanawake wote wale kwenye hii dunia, nianze kutembea na nyoka? Upo sawa kweli?
Sasa Fabi, ukisema haliwezekani unanitia hatiani mimi. Ataniua mimi kisha tamalizana na wewe.
Oh. Kwa hiyo unaogopa kufa, si ndio? Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi siogopi kufa. Kama wanataka kuniua, basi waniue tu, wala siogopi kwenye hilo. Lakini sio kuishi na yeye. Hivi ndoa unaichukuliaje? Sisi tumefunga ndoa kabisa yani, katika sheria ya dini. Alafu unaruhusu kuwa na mwanamke mwingine? Kweli? Tena nyoka? Mimi siwezi kukubaliana na hilo jambo. Nimeitikia wito ndugu yangu. Niambie, kuna shida gani?
Bwana ndugu yangu, kiukweli mimi nimekuita hapa nikwambie kuna jambo fulani hivi. Ingawa nimeambiwa nisikwambie. Kiukweli mimi friji langu haligandishi. Yaani naona kabisa hata nikiwa natembea tembea hivi siko sawa, yani siko comfortable. Mpaka nikwambie hili swala.
Ni jambo gani hilo ambalo umeambiwa usiniambie alafu unataka uniambie? Niambie, mimi ndugu yako najua.
Kiukweli wale mabinti ni nyoka.
Mabinti? Mabinti gani hao?
Kama unakumbuka bwana, nilikwambia kwamba na mahusiano na binti mmoja hivi. Bwana yule binti kiukweli ni nyoka. Mtoto fulani hivi. Nikwambia bwana ni nyoka, huwezi amini.
Hongera ndugu yangu. Naona baada ya kudili na mahusiano ya binadamu wenzio, sasa umehamia kwenye nyoka. Una mahusiano na nyoka, si ndio? Hongera.
Yaani kaka hujanielewa. Yaani yule mwanamke sio kama nataka kuwa naye, sitaki kuwa naye. Alitaka kuning'ata yule mwanamke ni nyoka kaka, nielewe vizuri. Sitaki kuwa naye. Alafu kingine cha kuzingatia, hao nyoka hata wewe wanakuinda. Wanataka na wewe wakung'ate ng'atu ili walipize kisasi.
Nilikwambia nini na umefanya nini?
Yaani unajua mambo ya ulimwengu.